Wanaofanya shughuli za malisho, vyakula vya mifugo, vyakula, madawa na kadhalika, mkawaita, mkawaengage na mkawapa feedback kutokana na utafiti mlizozipata, ili hawa private sector waweze kuanza kujishirikisha, kuchukua hatua na kuwekeza wakiwa na taarifa kamili. Jambo la nne, imarisheni mahusiano. Mahusiano na serikali ya mkoa, mahusiano na serikali ya halmashauri na mahusiano na sekta binafsi. Lakini wadau, taasisi na asasi zisizokuwa za kiserikali zinazojishughulisha na masuala ya mifugo. Jambo la nne, pamoja na kutengeneza mpango wa biashara, mpango wa mabadiliko, lakini tengenezeni, anzeni kujenga uwezo, na ikiwezekana mwatafute watu wa masuala ya biashara waanze kuwajenga, kubadilisha mindset ya watumishi hapa, kufikiri kibiashara. Maana mtakaa hapa mnasubiri fedha kutoka kwenye kule hazina, hamtazipata. Fedha mnatakiwa kuzitafuta wenyewe, na fedha zipo. Washirikisheni wadau. Kazi ya wizara ni kuwaunga mkono. Tafuteni fedha mahali popote, maadamu mtushirikishe, ili tuweze kuwa sehemu ya mchakato wa kupata fedha.
Na kwa nini tunatakiwa kuwa na ofisi katika kila kanda? Nchi yetu ni kubwa sana. Wakati mwingine mahitaji ya kitafiti kwenye kanda hii yanaweza yasifanane na kanda nyingine. Kwa mfano, kuna tafiti za malisho. Asubuhi tumetembelea tafiti za malisho. Malisho ambayo yatafanya vizuri zaidi katika kanda ya mashariki yanaweza yasiwe malisho ambayo yatafanya vizuri zaidi kanda ya nyanda za juu kusini. Kwa hiyo kuna mahitaji tofauti ya tafiti. Kwa hiyo kwa kuwa na ofisi katika kila kanda tunaweza tukajibu maswali ya kitafiti katika kanda hizo. Sasa labda kwa kifupi tu nitaje haraka haraka ni tafiti gani sisi tunazifanya. Kwa kuhudhuria shughuli ya leo mmeweza kufahamu tafiti chache, lakini sisi tunafanya tafiti za malisho, tunafanya tafiti za vyakula vya mifugo, tunafanya tafiti za uzazi wa mifugo. Kuna majina mazuri ya Kiingereza lakini ya Kiswahili hatuyapati mazuri sana. Tunafanya tafiti za uzalishaji, tunafanya tafiti za afya za mifugo, lakini pia tunafanya tafiti za mbari za mifugo.
Taasisi yetu ya TALIRI, sisi kama idara ya utumishi au section ya utumishi tumeweza kutimiza wajibu huo kwa kutembelea baadhi ya vituo na kuweza kusikiliza watumishi wetu kwa njia za simu, na vile vile tuliweza kupokea malalamiko mbalimbali kwa njia ya maandishi, na maanisha barua. Watumishi wenye matatizo na changamoto mbalimbali waliweza kuwasilisha kwa mkurugenzi mkuu TALIRI malalamiko yao ambayo tumeyafanyia kazi. Tumehamasisha pia utoaji wa huduma kwa wadau wetu, hasa wadau wa mifugo, kwamba tumewahamasisha watumishi wetu katika vituo vyao na hasa kituo hiki cha TALIRI Tanga ambapo tupo siku hii ya leo tunapoenda kuhitimisha maadhimisho ya hili juma la utumishi wa umma. Tumehamasisha zaidi wajikite kwenye utoaji bora wa huduma kwa kuzingatia mkataba wetu wa huduma kwa mteja, kwamba wadau wetu wa mifugo wanapokuja basi wana mahitaji aidha vibali kwa ajili ya ununuzi au uuzaji wa mifugo, basi waweze kupatiwa zile huduma kwa wakati.